Asante. Asante baba wa kivita na historia ya dunia. Huko Ukraine bado huko Ukraine bado tunaamini katika kile ambacho inafahamika kwamba acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au basi wapasuane huko nchini Ukraine. Bado Volodymyr Zelensky ameendelea kuamini ya kwamba ipo siku na yeye atafika kileleni. Ipo siku na yeye atafika kileleni, mbali na changamoto zote ambazo amekuwa akikutana nazo dhidi ya mtata Vladimir Putin, basi anaamini ya kwamba ipo siku basi na yeye atafika kileleni akiwa salama salimini. Namaanisha kwamba atafika kileleni, atafanikiwa kuyakomboa majimbo yake yote manne kama ilivyo ada, kama ilivyopangwa, kama alivyoambiwa, kama alivyotakiwa na wanajeshi na wakubwa zake wa kazi. Nazungumzia Marekani na umoja wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa manyangunyangu, yaani NATO kwa jumla wake. Lakini hata hivyo ni kama vile mbio za sakafuni. Kinachoonekana ni kama vile mbio za sakafuni ndicho ambacho kinaonekana. Mbio za sakafuni za Volodymyr Zelensky zinaishia ukingoni, ndugu yangu. Inasikitisha sana kwamba Zelensky anapambana sana, anapambana lakini bado pewa msaada wa aina yote ule, kapewa silaha za aina yote ile, kapewa mifumo ya ulinzi aina yote ile, kapewa vifaru bora vya aina yote ile, na bado anapewa vifaru mwezi wa 9 vya Abrams kutoka nchini Marekani. Lakini bado Zelensky bado anateseka, bado Zelensky ana mbwela mbwela. Sasa NATO ameshindwa. NATO ameshindwa kumpa kinga ya ulinzi Volodymyr Zelensky. Wanamsaidia mdogo mdogo. Wanamsaidia mdogo mdogo. Lakini pia vivyo hivyo Marekani ameshindwa kumsaidia Zelensky moja kwa moja. Wanamsaidia mdogo mdogo. Sijui yani wanamsaidia mdogo mdogo. Lakini pia vivyo hivyo Zelensky mwenyewe amekosa jeshi. Amekosa jeshi bora takalomsaidia basi angalau kufua dafu. Kufua dafu mbele ya Vladimir Putin. Lakini bado pia hiyo imeshindikana. Lakini vivyo hivyo bado Marekani ameendelea kutoa pesa za kutosha na Umoja wa Ulaya umeendelea kutoa support ya kutosha, kwa sababu ni aibu. Ni aibu kubwa kwa Volodymyr Zelensky kushindwa kurudisha majimbo yake. Ni aibu sio tu kwa Zelensky, ni aibu pia kwa Marekani, ni aibu pia kwa Umoja wa Ulaya, ni aibu pia kwa watu wote ambao wanamsupport Volodymyr Zelensky. Kwa bado huko ni kimbwela mbwela, bado huko ni kimbwela mbwela. Mungu ampe nini Volodymyr Zelensky? Mungu ampe nini Volodymyr Zelensky? Sasa vita hivi vya Urusi na Marekani, Urusi na Umoja wa Ulaya, Urusi na Volodymyr Zelensky Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa na njia kafara pasina kujua anayepigana naye hashikiki wala akamatiki. Tulizungumza siku moja na Mwalimu Isa Benson Mwakilembe ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ya kwamba Urusi ni lidude likubwa, lidude likubwa, wazee wa vita, wazee wa ngenga, wazee wa hizi kazi, mfua vyuma, kiboko ya manyang'au, kiboko ya uni. Yaani tulisema watu wa Vladimir Putin huyu akamatiki, akamatiki kabisa, akamatiki. Sababu wao vita ni sehemu ya maisha wao. Wamekuwa wakipigana vita miaka mingi. Lakini Zelensky hana historia ya kuingia vitani. Hajawahi pigana vita na mtu yote, ndio mara yao ya kwanza. Ndio maana na moto huo, lakini madhara ya vita ni makubwa sana. Tumeona uchumi wa dunia umeshuka, umeyumba, umeporomoka, dola imeadimika mtaani. Kama nilivyowaambia mwaka jana, kwa madola lazima itapotea tu. Imekuwa strong, imeadimika mtaani na imeporomoka pia kithamani. Kwanza imekuwa imeshuka, hivyo shuka ikabaki pale pale, haijashuka zaidi, haijapanda zaidi. Na kwamba hali ni mbaya huko duniani. Mfumo wa Kibabilon na maisha magumu kwa wanadamu. Lengo kubwa la Marekani ni kutengeneza mazingira magumu.
Lengo kubwa la Umoja wa Ulaya ni kutengeneza mazingira magumu ili wao wapige hela, ili wao wanufaike. Ila kwa bahati mbaya sana, safari walipoingia wameingia pabwaya. Walipoingia safari hii wameingia pabwaya. Mambo ni mdogo mdogo. Mambo ni mdogo mdogo. Sasa baada ya NATO, baada ya NATO kushindwa kufua dafu mbele ya Vladimir Putin, kushindwa kufua dafu mbele ya Urusi kipropaganda, kiuchumi, kijasusi. Sasa Vladimir Putin ni taifa ambalo lilikuwa na ushawishi mkubwa sana barani Afrika. Ushawishi mkubwa sana barani Afrika. Na kumbuka vita hivi kama alivyosema Mgonja ni vita kati ya magharibi, ni vita kati ya magharibi na mashariki, wanapigania Afrika kulingana na taarifa za Mgonja, wanapigania Afrika. Yaani Urusi na Marekani kila mmoja, Urusi sasa ameshachoka kuwa mbokoko, wanapigania Afrika hapa. Wanaipigania Afrika wote wawili kwa ujumla, wao wanaipigania Afrika. Ila sasa imeonekana wazi kabisa Urusi amekuwa na ushawishi mkubwa magharibi mwa Afrika, mkubwa sana. Mataifa mengi ambayo yanasapoti Urusi yamefanya mapinduzi, na viongozi wengi ambao walienda kule kwenye Russian African Summit, viongozi 17 wakuu wa nchi wa Afrika ni wale ambao wapo kinyume kabisa, ni wale ambao hawapendi kupelekeshwa kijingajinga, wapendi. Hao ndio wale ambao sasa walihudhuria mkutano huo. Sasa magharibi wote ukiangalia Mali, Urusi yuko pale Mali, Marekani hayupo. Marekani Ufaransa kapoteza ushawishi wake. Ukiangalia Burkina Faso, Urusi yuko pale Burkina Faso, Marekani hayupo, Ufaransa kapoteza ushawishi wake. Ukiangalia Afrika ya Kati, Urusi yuko Afrika Kati, Marekani hayupo. Ufaransa, Uingereza wamepoteza ushawishi wao pale Afrika Kati. Ukiangalia Sudan ndio kuna fukuta kule, Urusi yuko pale Sudani. Ukiangalia Chadi na maeneo mengine kote. Sasa ukiangalia kunaweza ni kwamba vita ambavyo vinaendelea Afrika Magharibi kule, sawa, ni kati ya Urusi na Ufaransa ama Urusi na Marekani, sababu ushawishi wa Urusi Afrika Magharibi umeenda kukua siku hadi siku kama alivyozungumza Shoigu. Kauli ya Shoigu ameizungumza, naomba nikusomee ndugu yangu Mwananzengo, umsikie Shoigu anasema nini kuhusu kinachoendelea. Naomba nikusomee umsikie Shoigu anasema nini kwa kile ambacho kinaendelea huko nchini, huko Afrika Magharibi. Shoigu amezungumza na baadhi ya makamanda na baadhi ya viongozi huko Afrika Magharibi, na ameongea kwa katika kuongea kusisitiza mshikamano, umoja, kwa sababu mwisho wa siku ni wazi kwamba manyang'au sasa wanapigika nchini Ukraine, wanapigika barani Afrika, na ni kitu ambacho wazungu hawataki kushindwa. Sasa je, watahamia Afrika? Kauli kuu ya waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu wakati wa mazungumzo na mkuu wa majeshi ya Algeria. Kumbuka, sikiliza, na Algeria wamesema wazi kabisa, mtu yoyote atakayethubutu, sawa, hatujui Shoigu amezungumza nini, mtu yoyote atakayethubutu kuingilia kati, ama kuvamia Niger, basi Algeria ataingilia kati. Sasa Algeria amezungumza na waziri wa ulinzi wa Urusi, tunamzungumzia mtaalam Shoigu. Shoigu alibainisha kuwa mahusiano ya Kirusi na Algeria yanaendelea kwa nguvu. Hawapendi kusikia kauli hizo wa magharibi, hawapendi hata kidogo. Urusi na Algeria zinataka kufuata sera huru za kigeni na kutetea maslahi ya kitaifa licha ya shinikizo kutoka magharibi. Urusi inavutiwa na nafasi inayoongoza Algeria katika usalama wa Afrika Kaskazini, iko tayari kusaidia kuongeza uwezo wa kijeshi wa Algeria, alisema Shoigu. Yani kumbuka sasa hivi kuna fukuto. Kuna fukuto sasa hivi inaendelea. Lakini Shoigu amesema yuko tayari kusaidiana na Algeria na kuongeza ulinzi kijeshi. Na nyuma kidogo Algeria anasema kwamba wao kama wao wataingilia kati kwa mtu yoyote atakayetaka kwenda kuvamia Niger. Niger ambapo mapinduzi yametokea juzi, amefanya na kiongozi wa kijeshi anaitwa Muhammad Zuma. Muhammad Zuma kafanya mapinduzi ya kijeshi huko nchini Niger. Sasa umoja wa kiuchumi wa Afrika Magharibi umeapa kuingilia kati.
Umeapa kuingilia kati kijeshi nchini Niger, kumuondoa madarakani Mohamed Zuma ambaye ameingia madarakani kwa njia ya mapinduzi. Sawa, umeapa. Yaani kesi kubwa ni kwamba kwa nini sasa, kwa nini kiongozi aliyechaguliwa kiraia amepinduliwa huyo kiongozi? Kwa lengo kubwa ni kwamba Algeria ametangaza kwamba ataisaidia Niger. Haya, Burkina Faso ametangaza kwamba ataisaidia Niger. Haya, Mali ametangaza Mali kwamba ataisaidia Niger. Sawa. Sasa hivi ninavyoongea makamanda wakuu wa nchi za Afrika Magharibi wanakaa kikao Nigeria. Wanakaa kikao Nigeria kujadiliana juu ya mapinduzi ambayo yamefanyika au ambayo yamefanywa nchini Niger. Sababu kumbuka ECOWAS walitishia kwamba watavamia Niger kurudisha utawala wa kiraia. Algeria wakaonya, Mali wakaonya, Burkina Faso wakaonya kwamba wataingilia kati kwa vyovyote vile wataingilia kati. Sasa kwa kauli hizo tu kwamba tayari sasa makamanda wakuu wa mataifa mengine ECOWAS wamekutana Nigeria kuzungumza nini kifanyike dhidi ya kile ambacho kimetokea Niger. Kwamba kumbuka pia Umoja wa Ulaya wamesema wako tayari kuwasupport ECOWAS kama tu wataingia ndani ya Niger. Yaani NATO na Umoja wa Ulaya wako tayari kuwasupport ECOWAS kwa msaada wote ule kama tu endapo wataingia ndani ya Niger. Na kumbuka Shoigu ameshaongea na Algeria kwamba wako tayari pia kusupport Nigeria kijeshi dhidi ya Niger. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu wanazengo. Mambo ni magumu sio kidogo. Sasa NATO ameshinda vita nchini Ukraine. Wameshinda dhidi ya Vladimir Putin. Sasa wanataka waje wapiganie Afrika. Wanataka waje wapiganie Afrika. Ni kimbembe nguru mbembe. Hali ni ngumu. Asante sana. Asante sana wakubwa. Wababu wa kivita na historia ya dunia. Na wasalimu wote kwa ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu.